Bongo Trendy TV.
Kuna collab ambayo imetoka Brother Momo ambayo Vanny Boy amemshirikisha Harmonize, na hawa ni wote ni zao ambao limetoka hapa WCB, na pia ulikuwa meneja wa msanii kama Rayvanny, ulikuwa umemsimamia kwa muda mrefu sana. Kuna kitu chochote ambacho Diamond Rais anajivunia kuona vijana wake wakifanya collab pamoja, lakini kwa miaka 5 walikuwa hawajawahi kukutana kwenye collab moja toka kipindi hicho wakiwa hapa Wasafi? Nataka nipate comment yako Brother Momo.
Yani hakuna faraja. Unajua kuna wakati kugombana kupo, si ndio eh? Lakini ugomvi hauwezi kuharibu faraja ya kitu ambacho labda umekitengeneza kupitia mikono yako. Utamchukia tu sababu, yani utamind sababu umegombana, lakini utafarijika ukiona kwamba kitu ulichokifanya kimeleta faida kubwa.
Kimeleta faida sana.
Ushafahamu vizuri eh? Mfano hai. Sasa hivi ukitaja top 10 ya wasanii bora Tanzania, basi kati ya sita basi wote ni zao la Diamond Platnumz.
Zao la Diamond.
Mfano utaanza Diamond Platnumz, utakuja Zuchu, utakuja Mbosso, utakuja Lava Lava, utakuja Harmonize, utakuja Rayvanny. Wangapi hao?
Au kama saba hivi.
Alafu ndio utaweka wengine sasa huko.
Saba.
Utamweka Swali Kiba, utamweka Swali nani, utamweka Mario.
Utamweka Mario, utamweka Jay Melody humo.
Ndio utaweka huko. Unaona bwana, lakini asilimia kubwa wote unaona hao.
Saba.
Yani mtu atasema hey, si nini? Kumtoa kwenye mikono yako.
Ametoka.
Kumtambulisha kwa riziki. Unajua kwa riziki eh? Yaani unajua mna kitu kigumu kama mfano. Ashakusemaga Barnaba jambo. Wewe unauza nyanya na mimi nauza nyanya. Alafu unanipa mbinu za kumaliza za kuuza nyanya zangu kama unavyouza wewe.
Kama unavyouza. Hatari.
Si jambo dogo hilo.
Ah, sio jambo dogo. Kuiba siri ya ngumu sana.
Ehe. Hiyo sio, yani mtu akisikia fulani ana roho mbaya, mtu akajiangalia mara mbili. Yani kati ya wasanii wawili hao. Msanii akasema Diamond ana roho mbaya sana, itakuniangamiza, msanii atakayejiangalia mara mbili. Diamond ameriski
Riziki yake.
Kuani kumfanya mtu leo hii mpaka Harmonize aliingia katika top 3 ya wasanii wakubwa Tanzania, yani Diamond, Alikiba, Harmonize aliingia humo. Yeye akaanza akaona kama ni nguvu yake au uwezo wake, lakini kutokana na kile ambacho Diamond alichokitengeneza, yani hakuogopa kwamba na nyinyi njoeni hapa nilipo mimi. Hakuogopa, alifungua mlango huo.
Sure.
Ndio maana alifungua mlango wa nyimbo za wasanii kufanya nyimbo na nje nini.
Aliwapa collab akina Burna Boy huko.
Diamond na ndio sehemu kubwa Diamond alipopigwa hatua na wa Nigeria. Kuanzia 2017 18 pale. Diamond alikaa mwaka mzima na nusu.
17 na 18.
Hajatoa nyimbo Diamond. Diamond anafanya collab tu na wasanii wake. Anafanya collab na nani?
Na wasanii wake wa ndani.
Tetema mule imeingia, Kwangwaru zimeingia humu. Yaani yuko busy na wasanii wake wanafanya makolabo.
Wangwaru.
Rich Mavoko kipindi kile. Mwaka mmoja na nusu. Yaani yeye anahakikisha kwamba wasanii hata page yake ukiangalia yeye mpaka analalamika mashabiki anasema Diamond tumechoka bana. Yaani page yako kama page ya wasanii wako sasa.
Ya wasanii wako eh. Unawapushi wao tu.
Sasa hiyo wana roho ya kawaida hiyo.
Hatari.
Maana ni matamanio kutaka na hawa waje huku nilipo mimi. Ushafahamu mzuri eh?
Kabisa.
2019 Diamond ndo anatoa nyimbo zake mwenyewe 2019. Ndo anaanza kutoa magoma yake na Tanasha ile nini, anaanza kutoa Baba Lao.
Baba Lao ya 2019 20.
Sijui Baba Lao ile anatoa anachia yeye sijui nini. Tuna bwana nini ile Kanyaga ndo anaachia magoma yale.
Kanyaga ya.
Wakati huo anaachia magoma wenzie mbingu na ardhi ashamwacha mbali.
Huko akina Davido washasogea sana, akina Burna Boy huko hatari.
Wanasogea sasa hivi.
Hatari.
Ushauri kwa sababu yeye hawa wasanii unawaona hawa sasa hivi ndio mnawaita wasanii wakubwa hawa mnawaona. Yeye ndio sababu aliacha kazi akafanya kazi mpaka amefika unapona level hiyo naifika hii. Ile level alofika. Kwa hiyo hata alivyotoka kuna asilimia ndogo tu ya kuendeleza kile ambacho alicho nacho. Hakupata tabu.
Alishawatengenezea njia.
Sababu njia kuwa tayari. Ndio maana Harmonize alivyotoka tu akawa anashindanishwa na Diamond Platnumz. Sasa jifikirie distance ya kutoka mpaka kushindanishwa na Diamond Platnumz. Maana yake Ukubwa huo ulianzia kuupatia humo ndani. Yaani hiyo level ya Diamond. Sababu jua Harmonize yuko Wasafi jua anashindanishwa na Diamond Platnumz Wasafi. Mpaka Diamond akahojiwa kwamba bana sasa hivi watu tunakufananisha na msanii wako. Akasema akasema nafurahi kuona hivyo.
Nakumbuka hizo interview. Nakumbuka hizo interview.
Inamaanisha kwamba yani kwamba hakuna watu nje mpaka sasa inabidi mchukue cha ndani ndio nifananishe nacho.
Yeah, sure.
Sio, umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Kwa ni yani mapenzi shehe ni kazi ngumu. Yaani ni kazi ngumu shekhe.
Kabisa.
Yaani mtu unacheza naye position moja afu mtengenezea akafungia magoli. Wale watakiwa na roho ya kibinadamu.
Unatakiwa na roho ya kibinadamu sana.
Kwa hawezi kuumizwa akiwa na muungana kama vile anafanya nyimbo wale pamoja. Na nyimbo yao iwe kubwa. Ndio faraja anafarijika sababu kila atapokuwa Harmonize huwezi kuacha kumtaja Diamond.
Kabisa.
Hata ufanye nini yani shehe. Yaani ni sana na mwanamke aliozaa naye.
Hawezi kuwasahau.
Yaani ni sawa na mwanamke aliozaa naye shehe. Mke ukizaa naye hata kama mmeachana vipi. Yaani hatosahau kama alizalishwa na Ricardo, hatosahau.
Tabaki.
Hata olewe na nani, mwisho siku kwamba mtoto huyu atasema, mtoto tu atasema bana baba, nataka niongee na baba. Piga simu baba yako.
Nimpige simu.
Yaani hatosahau.
Sure. Kabisa unachosema.
Sio, umefahamu vizuri?
Kabisa kabisa.
Ndio huyo unavyoona huyo Harmonize, asimuona na Rayvanny wote. Kila anaposogea yani.
Lazima abaki na
Lazima respect heshima ni kama Diamond. Sasa Diamond hapo hivi Diamond unakuta mtu anamtukana Diamond kupitia Harmonize. Au mwingine anamtukana Diamond kupitia Rayvanny. Hivyo na akili za mtu kana nini? Maana kama jitoka na mwenyewe maana yake. Kwa sababu hicho kitu utakiwa wewe sasa uje na kitu chako ambacho hakijawahi kupita katika misingi ya Diamond ndio mtukane nacho.
Kiko nje.
Sasa mtu hivi mtu Diamond kupitia Harmonize, wewe mjua Harmonize kama sio Diamond. Rayvanny bado alikuwa na nili alikuwa alipatikana katika Super Nyota. Alikuwa wanamfahamu wasanii wengi walikuwa wanamfahamu kabla hajatoka kama dogo Rayvanny, lakini hakuona kama hii ni biashara. Nifahamu vizuri?
Na
Kuona kama hii ni biashara. Diamond aliona hii ni biashara.
kamchukua.
Na hata Rayvanny mwenyewe alitamani kipindi hicho kwamba ni kwa sababu aliona kwa Harmonize kinachofanyika. Akasema hapana bwana.
Mimi nikikaa kwa huyu.
Japokuwa kuna msuguano kwamba alitamani zaidi kwamba wamtoe katika njia ya tip top kipindi kile.
Kipindi kile alikuwa tip top ya nakumbuka.
Walitamani amtoe kule. Lakini yeye sasa alivyoona huko, baba jamani mimi nataka nitoke huku. Wasafi.
Mniingize kabisa Wasafi.
Bana sababu aliona jinsi mwenzie kutoka kuwa wanasema kayamba nani mpaka kuwa mtu wa maana. Muda mchache sana, sababu kuanzia mwezi wa 10 mpaka wa kwanza.
Ni yeye tu.
Mwenzangu mbona naniliwa haiwezekani. Huku kama haina shida. Na kweli alipokuja hapo naniliwa huyu hapo naona Rayvanny.
Naye katika top na yupo.
Unamwonaje sasa hivi?
Katika top yupo.
Rayvanny?
Kubwa. Kubwa sana.
Shamba mzuri.
Kubwa.
Sasa leo hii kwa uweza ukamtukana Diamond kupitia Rayvanny. Na hata wewe anayekubali Diamond atakuwa kuteta kwa mandazimu. Yaani atakuwa na roho mbaya. Kuna wakati mtu kama anakukosea vipi yani? Haina budi. Unatakiwa angalia ni nani anayekukosea. Yaani mfano kama leo hii akukosea mamako. Yaani huyo ndo mama tena nataka anakukosea vipi?
Hawezi kumkataa.
Sababu uweze ukaenda kwa watu, mama yangu atatoka na huyu na kichaa. Anamsema nani hapa? Mama.
Sasa yule ni baba.
Yaani aidha sio baba lakini ana mchango. Yaani ule mchango ana mchango katika mafanikio yako hayo na yani hapo pokaa kwenye kiti umetulia hivi. Kama rais ungejitoa mwenyewe. Maana mtu mwingine atasikia hii si biashara, angejitoa mwenyewe kama rais.
Angewekeza hizo pesa.
Mwenyewe angejiwekeza kipindi hicho, angeandika mashairi yake, angepambana atafute mabosi manini wamtoe kama rais.
Hatari.
Pale akutumika biashara tu peke yake. Kwanza kuifanya kuwa biashara ndio, yani hiyo ndio jambo ndio watu wengi wanashindwa hapo. Sio kwamba ni biashara hiyo. Sawa ni biashara, lakini kabla ya kuwa biashara kuifanya kuwa biashara she.
Kuna nguvu kubwa sana.
Yani ukiona mtu anauza chipsi useme ah jamaa anauza yule. Before hajaanza kuuza alitoa kingi, maana hapo kuna vitu vibidi hapo. Maana ukianza maana kama mfano biashara ya chips hiyo. Kuna si maji kwa gesi haya manini maana haya hana faida. Anabidi utoe hela. Kwa biashara inakuwa mbovu, inabidi kiasi Mungu utoe hela zako za kununua gesi, kununua mkaa, kununua nini mpaka isimame yenyewe biashara.
Kununua gesi na take time.
Kwa sio kaona wivu tu jamaa anaingiza hela. Naye aliumia.
Sure.
Kwa sio ukasema tu hiyo ni biashara tu. Sawa, ni biashara. Umekuja kuona biashara baada ya ishakuwa biashara.
Ishakuwa biashara.
Sasa kabla ya biashara kukuaminisha wewe mpaka ukubali biashara ni kwa jambo dogo. Wasanii wangapi wanashindwa?
Kweli kabisa. Hawezi wengi.
Wao wenyewe wanashindwa.
Wengi.
So nao wasanii pale wafanye kwa biashara kama rais. Bro, ile inataka nanili, inataka moyo, inataka ubinadamu. Yaani uwe na mtu, yani mtu uwe naye hapa afu aje kuwa kama wewe naye apate mademu kama wewe, apate hela kama wewe, itakuwa binadamu. Kama siara tabul anzak. Ile sio ufanye sababu una hela tu ile.
Yataka moyo
Unajua kitu chochote mtu akiona rais afanye yeye atuoneshe bana, mbona simple mbona nimefanya.
afanye.
Leo hii akisema bana wewe hii biashara sio na nini? Sitaka hela. Mfano asema hivyo Harmonize, asema hivyo Rayvanny. Sio tunauliza tu swali moja tu au wale macha wao wanauliza tu. Wewe unasema ni biashara, si rahisi. Wao sio nao wasanii.
Kuna Ibra pale Konde Gang. Kuna Mac Voice kule next level.
Wamefanya nini mpaka sasa hivi? Wamefanya nini mpaka sasa hivi?
Naona miaka inakatika.
Ni biashara ile. She kumtoa mtu, kumsaidia mtu sio tu kuwa nacho kwanza. Kumsaidia mtu ni nyoyo kuwa tayari. Yaani kwamba unamchukua mtu kwa niaba gani? Kwa nia gani? Nyoyo kuwa tayari. Ndio maana katika moja ya sifa ya kutoa, kutoa ni ucha Mungu.
Ibada.
Ibaki ni nyoyo sasa hivi. Sio kuwa nacho. Mtu anaweza akana mihela kibao na kaomba hela kula na asikupe. Sababu nyoyo haiko tayari. Sasa moyo wako ukiwa thabiti, ukiwa na nia njema, hata Mungu anakufungulia.
Ukaelewa.
Ndio maana unakuta mambo yanakuwa mepesi kwa wasanii. Mambo Diamond anawafungulia mia. Sababu Diamond amchukui msanii lengo aje mgadi. Maka kuna kuchukua msanii ili akugadi, uonekane na wewe mkubwa una wasanii.
Una watu nyuma.
Kumbe una hata moyo moyoni la nia njema. Diamond anachukua hivyo sababu na Diamond akukurupuka akufanya hayo kwa ajili ya kushindana na mtu, alifanya hayo kwa plan maalum. Ndio wale ninakwambia. Toka 2012 mimi ananiambia isho ya kuwa na wasanii.
Toka 2012.
Na 12 kuwa na wasanii, kuwa na ofisi. Mikakati yake kwa nipanga hiyo. Mpaka anakuja kumpata msanii wa kwanza ambaye ni Harmonize, anakuja anamtoa, anamvalia, yani anamvalia juu ile, yani ile njuga, anamvalia njuga. Promotion ndio anatumia magharama manini mpaka anakuja kwa biashara. Kwa Mbosso unavyoona, kwa Zuchu, kwa Rayvanny, kwa Lava Lava, kwa Rich Mavoko. Uliona Rich Mavoko Rayvanny aliteketea kwenye game.
Na Pato Ranking ile ngoma ilikuwa kali.
Achana, alipotea kwenye game Rich Mavoko na muda akaja Wasafi. Jamaa akaja Wasafi bwana, unajua msanii akishapotea afu kumchua, ngamba ina shida atasimama. Akaja akasimama. Ndio muda anakuwa moto tu Rich Mavoko. Ndio anatokea mitihani.
Mitihani ile iliyotokea. Sure.
Lakini mara nyingi mitihani inasababishwa na binadamu na watu sasa.
Na watu kelele za watu.
Yani wakati wewe una shida waoni kama yani hawai wema kwako. Wakati una raha na una wema wao sasa. Ndio wanakuwa washauri wazuri. Wakati una shida hawakushauri na kukimbia wengine sababu utaomba hela. Wakati sasa ushaanza kuwa na raha sasa ndo naanza mwanangu jua wewe unaweza sana. Mbona jamani nao hujasema mwanzo wakati mimi naweza?
Kipindi mimi naweza.
Sio umeelewa vizuri?
Sure.
Ndio unaona washauri. Lakini kila Diamond aliyemgusa unaona kabisa kuna impact. Kampa.
Kampa.
Kwa hiyo uheshimu, respect hiyo. Yaani kama anatokea chana anazungumzia ovyo anasema huko usifike huko. Usikubali vitu vingine. Sababu Mungu unajua majibu ya Mungu. Yaani wenyewe wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Tunaingia kama to din to done. Yaani ubaya ukimfanyia mwenzio naye utafanyiwa.
Tufanyie.
Unavyokwenda hapa hapa duniani. Akhera tunakwenda kuhesabiwa tu. Kwamba sasa wewe ulimfanyia hivi mwenzio hivyo. Sasa wakati mwingine anaweza akahisi kama labda jambo kuna baridi tu. Muda mwingine majibu ya Mungu hayagi mwaka mmoja na miaka miwili. Hawezi kuwa na athari yake kwamba athari hili kutoka na kitu fulani hautaweza kukiona. Sababu ina take time.
Take time.
Unaona bwana hiki kutoka na mtu fulani mfanye kitu fulani. Ndio haya madhara yake. Kwa sababu yule mtu hakufanya kwa pesa tu, alifanya kwa nyoyo. Sio nzuri eh? Usiangalie ile siku kulipishana, achana nayo. Usiangalie siku baada mwenyewe kuingizia, achana nayo. Ile tu kukuchukua na
Kukuchukua, kukuweka sehemu.
kusimamia jambo ambalo yeye analifanya.
Sahihi kabisa.
Sio nzuri eh?
Kabisa.
Sasa watu wanatakiwa hivyo wajifunze. Sio kazi rahisi. Sasa kama hivyo Wasanii wakileta miausho wao, watu ndio utasikia naanza kuwatetea wale wanaleta miausho.
Wasanii
Afu baadaye wao wanataka huyu msanii asaidie watu mtaani. Sasa mtu atasaidia vipi kwa nyenyewe amungi mkono? Sababu leo hii utamtetea, mfano labda msanii kata miausho kwa Diamond utamtetea. Afu na siku utakuwa naimba mdogo wako.
atahitaji msaada kwa Diamond,
Atasaidia msaada. Akinyimwa.
atajisikia vibaya,
Kwa hiyo uangalie, tusipige, angalia haki ilivyo, kwa sababu hakuna anayesainishwa kwa kushikiwa bastola. Wote hao wanasainishwa, mimi nashuhudia. Wanasoma mikataba yao, wanaona na wanafurahi. Ngoja kwambie kitu kimoja, msanii mmoja. Hivyo jua Rayvanny ndio msanii pekee ambaye hajawahi kuwa na mkataba WCB Wasafi, unajua?
hajawahi kusaini.
Unajua? Ha?
Hapana. Lakini sasa hivi
Hajawahi kusaini Rayvanny. Lakini mbona katoka na katoa hela vizuri tu.
watu sasa pembeni wanavyozungumza huko, kama alikuwa anafanywa vitu
Hajawahi kusaini mkataba wa Rayvanny na WCB.
Alikuwa anaishi kama familia
Fresh. Kwa Diamond hajawahi kukasirika nini? Mimi nasema hapa familia. Big mimi siwezi kufanya kitu cha ajabu. Lakini Big ndugu yangu kaka fresh. Na alikuwa chukua haki zake vile vile kama zilivyoandikwa kwenye mkataba.
kwenye mkataba,
Na alivyotoka vile mwanzo kidogo akataka kuleta, ndio kuna wapumbavu wakataka kumtia wazima kwa sababu ana elimu ana akili, akataka hapana.
msifikie huko.
Akafuata misingi ile ile ya mkataba inavyotaka. Japo kwa saini nini?
Hajasaini mkataba.
Unaangalia ni mtu alivyoriski, alivyojitoa kwa ajili yako. Usiangalie tu kapataje kwangu, alivyojitoa. Leo hiyo unaishi katika nyumba nzuri, unaendesha gari nzuri, alafu rudi nyuma labda miaka 8 nyuma ulikuwa unaishi vipi? Alafu nani alitamani kukufanya uwe ni nini? Uwe hivyo ulivyo, nani alitamani? Hakuna. Lakini katokea mtu katamani kakufanya hivyo. Tunasema aljazaa ihsani illa ihsan.
Sana,
Anakufanyia wema naye mlipe.
mlipe wema,
Si wewe kufanya wema utamfanyia matusi. Yote anayefanya wema ana haki ya kukutukana wewe, ana haki ya sababu anaumizwa kwa sababu yeye hajafanya wema wake ili apate hayo mabaya anayomfanyia. Kwa sio sema mbona yeye anambania, ni yote anayefanya wema, hata mfano mzazi anapokuzaa wewe, anapokukulea wewe, kuna kitu anakitegemea kizuri kutoka kwako. Akikuona akipati, akikufanyia vitimbi, usio combined.
ni haki yake.
Ni haki yake, kwa sababu wewe umlipi hisani, umlipi wema. Sio, umenifahamu vizuri?
Nimekuelewa vizuri. Sawa bwana, mimi niko na my brother Ricardomomo na tumezungumza mengi sana kutoka hapa maeneo ya Wasafi. Na kama una comment yoyote ile basi unaweza kudondosha comment yako. Hapa inaitwa ni new chapter ya Bongo Trendy TV.
Bongo Trendy TV.